Ni klabu gani Yanga ameshaitoa ambayo ni bingwa mtetezi wa kombe la barani Afrika?
Naye.
Basi brother, nisikilize basi brother.
Ndio. Nakusikiliza mimi, nakusikiliza.
Nisikilize.
Vizuri, nielewe vizuri, nimekwambia hivi.
Tumalize.
Simba sio kikosi cha kuungaunga.
Tupe.
Ukizungumzia Yanga, sikiliza naongea kwanza. Mpaka dakika hiyo na tofauti ya alama moja.
Kuna mwananchi hapa. Mwananchi anasema, mwananchi kombe anachukua
Kombe la nani la shirikisho.
la shirikisho. Linakuja Tanzania.
Kombe kwa Simba. Kwa Simba hilo kombe bado lina utata.
Kwa nini utata?
Utata unakujaje? Kwa sababu mpaka dakika hii nafasi ya Simba kuchukua kombe nafasi ndogo sana.
Kwa nini? Mwana semaji kasema mwaka huu kombe linakuja Tanzania.
Kombe hawezi kuchukua Simba.
Kwa nini sasa tuambie?
Kwa sababu gani? Kikosi cha Simba sio kizuri sana.
Ndio hicho kilichofika fainali hicho.
Sawa, kimefika fainali, lakini wao wana shida moja, hawana namba 9.
Au amebahatisha? Bahatisha.
Wamebahatisha sana tu kwa fainali, wamebahatisha.
Ndio fainali. Ndio fainali kaka, bahatisha.
Sasa sisi msimu uliopita tulicheza sisi mpaka fainali, lakini tukadhulumiwa.
Wanasema na nyinyi mlibahatisha.
Na
Mlicheza na timu inashuka daraja.
sisi sio kama tulibahatisha, tulikuwa tuna kiwango kikubwa. Mwaka huu hatuna kiwango kikubwa, lakini msimu ujao tutakuwa na kiwango kizuri. Lakini kwa Simba msimu huu kuchukua pale kombe ni ngumu, kwa sababu mpaka dakika hii mara wanaambiwa waenda kacheze Zanzibar.
Kuna mbuzi 200 zishachinjwa anasema.
Ila simamisha uwanja Zanzibar wanachezea.
Tena kule ndo kwao wamesema kule.
Hamna kule. Kule wana bahati mbaya kule Simba. Kule sisi ndio nafasi yetu, tungeenda kule sisi tukichukua leo kombe. Lakini kwa Simba kule hawachukui.
Kwa unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mimi washabiki wa Simba naambia wajipe tu moyo, lakini wataliona kombe linakuja na linarudi tena kule kule Arabuni. Mimi nakwambia kweli.
Kwa alibaki.
Alibaki hilo kombe. Hawana kikosi.
Jamani anasema alibaki kombe. Kombe anasema alibaki.
Huyu ana Simba huyu. Ongea, anaogopa nini?
Kumbe wana Simba mnaogopa. Wana Simba wanaogopa.
Huyu hapa basi njoo.
Wa Simba.
Naam, kwa majina naitwa Maganga Saidi aka Nitemeka Jackpot. Kiukweli Simba hawana timu, hawana timu ya kuchukua kombe.
Huyu hapa mwana Simba.
Ukweli uongelewe. Fainali wamefika kwa uwezo wa Mwamposa, labda tuzidi kuwaombea tu kwa Mungu, ila timu hawana.
Kaka kweli
Mpaka kufika fainali wamesuasua.
Hamna timu.
Timu tunayo. Na ndio kombe tunachukua.
Hamchukui kombe. Timu mnayo, kombe hamchukui.
Kombe tunachukua.
Unaogopa sasa. Yaani wewe mwenyewe unaongea unaogopa yani.
Kwa sababu hamna, kwa sababu ukiangalia timu tunayo sana tu. Hata hivyo tunajenga kikosi lakini tuko finali.
Wanasema mmebahatisha.
Hatukubahatisha.
Wanasema mmebahatisha, timu ya kuchukua kombe hamna.
Hamna, timu tunayo. Na ndio maana iko finali.
Waambie kama wape sababu mtachukua kwa sababu zipi zitafanya mchukue kombe? Wape sababu. Hawana sababu.
Huyu bwana huyu. Huyu mimi nikwambia huyu mtani wangu huyu. Huyu mtani wangu msimu huu katika kitu kibaya ambaye atakuwa nacho huyu msimu huu, kwamba msimu huu kombe linakuja, kombe wanaliona kabisa, umesikia?
Mwenyekiti njoo bwana, mwenyekiti. Mwenyekiti njoo.
Kombe wanaliona kabisa, ila hapo limekaa hapo, lakini kulichukua itakuwa ngumu. Mimi nawaambia
Mwenyekiti ya kweli hayo?
Yeye anazungumza. Yeye ni mwana Yanga.
Ndio.
Sawa. Sasa yeye anazungumza. Sisi tunasema hivi, yeye kama hajawahi kucheza na kombe limekaa na mashabiki wanaangalia. Sisi kwa mara ya kwanza tunamthibitishia. Hilo kwanza ni la kwanza.
Ndio. La kwanza.
Alafu upande wa pili asijalie yeye kuwa na medali. Sisi tumeshashuhudia panya wanavaa medali kwa kutegua mabomu, sawa?
Ndio. Ndio.
Umeelewa swali?
Ndio.
Kwa hiyo hao ni sawa sawa.
Kuna panya na Mtanzania tena.
Kuna panya, alikuwa anategua mabomu, akavaa medali kama alivyovaa na Yanga.
Kabisa.
Sasa sisi tunahakikishia kuwa ni kama panya.
Kwa hiyo unataka kusema wana Yanga?
Sasa unakataa nini sasa?
Wana Yanga mapanya kweli?
huyu muongo.
Sawa.
Sasa tumebahatisha kufanyaje?
Wanasema mmebahatisha kufika fainali.
Sasa sisi tunabahatisha vipi?
Hamna timu.
Sasa hamna timu imefika vipi pale?
Mmebahatisha.
Nakwambia hivi brother.
Timu mlokutana nazo mbovu wanasema.
Nisikilize sasa, nisikilize sasa.
Sio mimi lakini wanasema hao.
Sasa nisikilize sasa ndio nakueleza sasa. Na wewe usikilize vizuri.
Alisema ile kombe la best loser huyu.
Umesikia brother? Nataka nikueleze kitu kimoja. Wakati mimi nacheza klabu bingwa, huyu bwana Yanga anacheza shirikisho. Mimi nilitokea klabu bingwa, nilitokea robo.
Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Wakati mimi nacheza shirikisho, huyu bwana anacheza klabu bingwa. Huyu bwana ametokea makundi. Si umeelewa?
Ndio.
Hapo nakufafanulia sasa vizuri kwamba huyu bwana anaishi kwa ukalili.
Ndio.
Sasa mwache akalili afu sisi tumletee kombe na kumthibitishia tukimletea kombe sisi hatukai na kombe, tunampelekea mwana Yanga.
Unalipeleka pale.
Tunalipeleka kwa wana Yanga wakae nao wao.
Hauna nalo.
Wakae nao wao.
Kwa sababu hawana.
Kwa sababu hawana. Alafu kitu cha pili, licha hajawahi kupiga nao picha.
Hapo hajawahi kupiga nalo picha.
Huyu bwana kaishuhudia kwenye TV. Kuna Mtanzania mwenzangu brother ataliangalia live. Yaani analiangalia watu wanacheza mpira.
Ndio. Wao waliliona Algeria tu.
Wao waliona kule Uarabuni. Sasa sisi tunacheza Wakati kombe liko pale. Huyu bwana haogopi?
Huyu achukui.
Uogopi kaka?
Basi mimi siogopi kitu chochote kwa huyu jamaa. Huyu mimi najua huyu ana shida.
Umepoa, baridi.
Ah, mimi sijapoa. Nasema hivi, nikwambie bwana mkubwa.
Baridi.
Huyu mwana Simba mimi nampa pole. Ile kombe achukui. Nina sababu tatu za kuacha kuchukua kombe huyu.
Sababu, tupe sababu. Sawa. Ndio nilichokuwa nataka hizo. Sababu ya kwanza.
Sababu ya kwanza kabisa kwamba hawa yani nafasi yao kuchukua kombe.
Sasa sababu gani alikidola kati?
Yani nasema hivi, mimi sio kama naona baridi hapa. Mimi sioni baridi wala nini.
Tupe sababu ya kwanza, ya kwanza.
Kikosi kizuri hawana.
Cha kwanza hamna kikosi kizuri kwa mwenyekiti, umesikia?
Akubaliane kwanza, amekubali hicho.
Subiri, tutarudi. Ya pili.
Kikosi hana. La tatu, mpaka dakika wamesha hofu kuhamishiwa Zanzibar kule. Hawana imani kama neno kombe alichukua.
Sawa. Ya pili ya uwanja umebadilishwa. Ya tatu kwa wachinji mbuzi.
Kwa sababu kule tena chinjia hapo mbuzi.
Sawa, ya tatu.
Hakuna, hamna pa kuchinjia mbuzi.
Ya tatu.
Hiyo ndio ya tatu.
Ya tatu hakuna pa kuchinjia mbuzi. Ya nne nasikia mpaka ukimkaba Mpanzu hawana timu tena.
Hao maisha yao maisha.
Mchezaji wao mmoja tu.
Sasa pale mimi na wasiwasi wakishamkaba Mpanzu tu pale. Huyo Kibu mbona mwepesi tu. Muulize kama huyo Kibu atakuwa.
Zina mashiko sababu.
Ana sababu zenye mashiko huyo bwana. Kwa sababu
Tuambie na wewe mpe sababu sasa, unachukua nini uchukue kombe?
Kwa sababu gani? Yes, anaona Simba ni mbovu. Kitu cha kwanza amesema Simba hana kikosi.
Ndio.
Yeye ndo kazungumza. Simba hana kikosi. Sababu ya pili, sisi uwanja tumehamishiwa Zanzibar.
Lakini nasikia goalkeeper, kuna goalkeeper wao wanaongoza kwa kufungwa.
Anasema mdaka mishahara lakini huwa hadaki mishahara yoyote.
Sawa basi sijasema mimi.
Iko hivi brother, nataka nikufahamishe jambo moja ili nalo uondoke nalo. Maana umefika hapo usiondoke bure bure.
Sawa.
Ili nalo nakupa uondoke nalo.
Ndio.
Kitu cha kwanza, sisi tuna kikosi bora. Kwa nini? Kwa sababu ligi tunayocheza sisi Yanga hachezi. Ligi anayocheza Yanga mimi nimo. Sijui unaelewa?
Ndio.
Alafu pia kuna viligi vidogo vidogo hivi. Huwa anamfikishia Simba anasema kachezeni na watoto wenzenu. Ndio maana huyu bwana unavyomuona eti Zanzibar anakuwa eti anaenda kuchukua kombe muungano za Zanzibar.
Ana treble anasema. Mpaka sasa hivi ana treble
Eti anasema hivyo.
Sisi tuna makombe
Anajivunia vikombe ambavyo, sikize brother, anajivunia vikombe ambavyo hata mimi unavyoniona hali yangu ngumu naweza nikalisha hilo kombe hapo.
Muulize na kikombe gani huyu?
Kwanza hilo lazima nikufahamishe kwa sababu kuna vikombe ambavyo binafsi siwe sasa si vikombe vya kawaida.
Kwa ile ndondo.
Mimi nimechezesha ligi za mbuzi, nimeandaa mbuzi mwenyewe na hela yangu.
Kikombe gani huyu?
Milioni 50 ile wanasema.
Milioni 50 sasa milioni 50 unamsajili nani brother? Hiyo milioni 50 unamsajili nani?
Mpanzu.
Mpanzu unamsajili kwa milioni 50? Brother, unaweza ukapigwa na wana Simba.
Wanasema Mpanzu.
Mpanzu ni bei nyingine hiyo bro, mimi nakufahamisha.
Wanasema wanamchukua Mpanzu.
Simba ana kikosi bora kwa sababu ligi anayocheza Yanga hachezi.
Ongea na Yanga kwanza wewe.
Ligi anayocheza Simba Yanga hachezi.
Ndio.
Ila ligi anayocheza Yanga Simba yumo. Sijui umeelewa. Kitu cha pili, nisikilize basi brother. Kitu cha pili, umesikia brother?
Ndio.
Nisikilize basi brother.
Nakusikiliza mimi, nakusikiliza.
Nisikilize. Kitu cha pili, nisikilize basi, asubiri basi. Nisikilize brother.
Sikiliza, mwacheni mwenyekiti.
Subiri basi, niacheni basi. Kila mtu mtanitoa katika pointi zangu za msingi.
Mwacheni mwenyekiti. Mwacheni mwenyekiti.
Kitu cha pili brother, Simba kuanzia ugenini kumalizia nyumbani ni kipaji, sio kila mtu anaweza.
Ndio.
Kwa sababu Yanga, sikilize basi brother, nisikilize brother.
Naam. Nataka nisikilize hilo swali mnauliza, mnasema kwamba
Wanasema Simba kombe linabaki hapa.
mimi upande wangu kwanza, kwa ajili naitwa Simon Peter aka Imani ya Kamanda.
Ndio.
Mimi ninachokisemea jamani, ifikie sehemu tuwe na uelewa.
Ndio.
Simba kama atabahatika kulileta hili kombe la CAF Federation ambalo kwa Afrika Mashariki atakuwa amefanya jambo jema lenye heshima katika nchi yetu.
Ndio.
Tusemee kisoka, lakini na imani kabisa kwamba Simba kama mechi ingechezwa kwa Mkapa nilikuwa na 80% kulibeba kombe. Mimi ni mwana Yanga, lakini ninachokisema ni ukweli, angecheza kwa Mkapa 80%.
Ila sasa hivi
Kwa sasa hivi nasikia tetesi kwamba wanaweza wakachezea Zanzibar. Tukiangalia uwanja wa Zanzibar hatuna asilimia, kwa mimi asilimia zangu zimeshuka kwenye 80. Kwa sasa nina 40% za kuchukua 40%, achana 80 nilizozitaja awali, kama mechi ingechezwa kwa Mkapa pale.
kozi zipo ngapi sasa hivi za kuchukua?
Kwa hiyo kama Simba atabahatika kuchukua Zanzibari kombe hili, tuseme ni timu namba 1 Afrika Mashariki mwenye bahati.
Ndio. Mwenye bahati sio anayejua.
Yani itakuwa ni timu yenye bahati Afrika Mashariki.
Kwa hiyo Simba itakuwa ni bora kuliko Yanga.
Sio bora.
Si ndio?
Nisikilize, itakuwa ni timu yenye bahati.
Anasema yeye anajibu bahati gani?
Itakuwa ni timu yenye bahati.
Bahati vipi?
Tuseme maana yake nasemea hivi ubora wa timu.
Bahati vipi na ana kombe
Ukizungumzia Yanga, sikiliza, ukizungumzia Yanga, sikiliza, naongea kwanza, sikiliza.
cha shirikisho?
Nikisikiliza Yanga, Yanga ina wachezaji bora.
Ina wachezaji bora ambao tunaweza tukasema hivi ni nyota.
Wanasema kikosi cha Yanga ni mpanzu mmoja.
Ukisema ma MVP Yanga wamejaa.
Cha Yanga mpanzu mmoja.
Ukisikia Yanga ina wachezaji kila nafasi ya kwanza, nafasi ya mchezaji mmoja na wachezaji hawa watatu, lakini kikosi cha klabu ya Simba inaungaunga mwana.
Watatu.
Kwa hiyo tuseme hivi, tusubiri bahati.
Kwa wamebahatisha.
Hii ni bahati, tusubiri bahati, ni kweli.
Wamebahatisha. Wanasema mnakubali ni bahati.
Mimi nakubali ni bahati.
Sio kweli. Mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje mwandishi?
Kama kawa.
Unaongea na Ino Boy hapa.
Ino Boy kutoka Tabora.
Simba kindakindaki. Bana, huyu analoliongea sio la kweli. Simba sio kikosi cha kuungaunga.
Tupe sasa sababu za kitaalamu za ndani kabisa.
Kwamba
Sababu za ndani.
Cha kwanza aangalie kama ajue kama ina kikosi kizuri mpaka dakika hiyo na tofauti ya alama moja katika ligi
Ndio.
ndio.
ya NBC, ambapo ni tofauti na misimu miwili iliyopita nyuma. Sawa, ambapo tulikuwa tuna kina Clatous Chota Chama, kina Saido Ntibazonkiza, kina Jobe, kina Fediki Funga Funga, sawa, Koblan yule.
Kina Salon Tibazokiza, Jobe, funga funga.
Sawa.
Tulikuwa na kikosi cha unga mwana, sio hiki. Alikuwa anatuacha pointi 8 mpaka sasa hivi huu mzunguko wa pili imebaki mechi 3 4, alikuwa ameshatuacha pointi 10.
Wanasema si mna marefa nyie.
Sisi marefa tena.
Haya mambo
Marefa wanalazimishwa kutokana na ubora wa wachezaji.
hapana. Yaani tukiangalia, mnasikia,
Nisikilize vizuri, anisikilize,
Sasa kamaliza, turudi huko,
tuangalie
amezungumza.
turudi hapa kwenye shirikisho. Twende kwenye
ndio
Shirikisho.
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 Shirikisho Simba iko vizuri.
Ndio.
Amecheza mechi ya awali na Al Tripoli. Tumeenda ugenini tukatoa sare.
Ndio.
Amekuja nyumbani kafa 3-1. Sawa, tumeingia hatua makundi. Constantine kafa 2, Faction yule pale kafa nyumbani na ugenini. Sawa? Yule Agosto Angola yule, sawa? Kafa nani Benjamin Mkapa kwake katoa suluhu. Tukaongoza kundi. Sawa? Amekuja tumeingia robo finali. Amasri katufunga 2-0 kwao Misri, kaja Dar es Salaam ndani ya dakika 45 kaishachukua chuma 2. Sawa? Tukalevo. Tukaingia matuta, tukamtoa.
Tukavuka.
Tumeingia nusu finali.
Ndio.
Amekuja South Africa kala 1-0.
Wanasema kibonde.
Sio kibonde.
Wanasema kibonde, si ndio?
Amemtoa bingwa mtetezi.
Mimi la mwisho niseme hivi, ubora
Ngoja kwanza.
Subiri kwanza, kibonde sio kibonde
Aniache kwanza.
ni
wala.
Amezungumza.
kibonde. Kwa sababu gani?
Sio kibonde kwa sababu moja.
Ni kibonde. Kibonde. Ni kibonde.
Ametoa bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho.
Unajua nasemea
Niambie hivi, huyu toka amezaliwa mpaka kufikia na ujua mpira, ni klabu gani Yanga ameshaitoa ambayo ni bingwa mtetezi wa kombe la barani Afrika?
ndio.
Unaye?
Niseme ukweli.
Unaye?
Ni tunaye ambao tulikuwa tumefanikiwa kumtoa
Nani?
Nani?
Mazembe, bingwa mwenye makombe TP Anglo Mazembe,
Mazembe bingwa mtetezi ametetea lini? Lini?
Wamesema bingwa
tumeshampiga
Nimekwambia hivi, bingwa
mtetezi.
nje ndani.
mtetezi.
Na niseme kitu hiki
Bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi.
kimoja, umesikia?
Twende baba.
Nahitaji anitajie timu moja ambaye alikuwa ni bingwa mtetezi ana kikombe
Ameshindwa. Ameshindwa au vipi?
Wakombe gani?
ndani, iwe klabu bingwa aidha shirikisho.
Wakombe gani? Tumeshampiga TP Anglo Mazembe, ni bingwa ana kombe nyumbani, ndo maana yake.
Ana kombe nyumbani, alikuwa na kombe. Nielewe vizuri, nielewe vizuri. Nimekwambia hivi,
Tumalize, tumalize, tumalize.
Umesikia? Umesikia la mwisho?
bingwa huyu haelewi bingwa mtetezi ni yupi, Ndio maana nakwambia hivi,
Umesikia la mwisho? La mwisho, ubora wa klabu.
Subiri kwanza tumalize, tutakuja hapo.
Simba iko vizuri kuanzia yani kocha mpaka wachezaji
Mimi sio mimi, wamesema.
Umesikia?
wako vizuri.
Umesikia?
Kwa hiyo hili kombe sisi tuko 50 kwa 50.
Lakini ni mwelekezi huyu, ni muongo, ni muongo kaka.
Kwanza cha kwanza tunataka mechi ya kesho tusiruhusu goli zilizozidi moja. Kwa sababu mpira wa Kiafrika unajulikana. Mpira wa Kiafrika unajulikana.
Kaka, sikupotezee muda
Kama wewe wako unashindwa kupata goli moja, kombe linakuja Dar es Salaam.
Kombe linakuja Ariji. Sawa,
kaka. Unasikia la mwisho nasema hivi, umesikia?
kombe linakuja Ariji.
Umesikia?
Kombe linakuja.
Umesikia?
Bwana, asante sana.
Umesikia?
Bwana, nipo hapa katika kijiwe cha bodaboda stendi hapa Tabora.
Simba anapigwa 4.
Simba
Anapigwa 4 kule kwao. Simba anapigwa 4 kule.
Umesikia? Umesikia?
Sasa uje.
Umesikia kaka? Naongea la mwisho.
Sawa, kesho tunaangalia mechi hapa.
Unacheza kesho. Kesho sio unacheza kesho. Nimalize kuongea. Kesho sio unakuja
Umesikia kaka?
Ndio ndio.
Umesikia kaka?
kesho kutwa njoo hapa.
Simba kushinda hii mechi itakuwa ni bahati kwa
Kule Simba anapigwa hizi
4.
Zanzibar.
4.
Itakuwa ni bahati.
Hatuchezi. Bwana, nipo katika kijiwe cha bodaboda hapa stendi hapa basi Tabora. Wanakwambia wana Simba wanakwambia kombe linabaki, wana Yanga wanakwambia Simba amebahatisha. Hii ni Dost Media, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii.
Itakuwa ni kubahatisha.
Mimi naitwa Nyamgumo Mahmud, nyuma ya kamera yuko Eze Films.